Hii picha imechukuliwa mitaa jirani, ambayo huyu binti pichani kwa mara ya kwanza akiwa mtu mzima kutana na mama yake mzazi ambaye ni kichaa. Pichani ni binti aitwaye Zidane Joakim akiwa na mama yake mzazi aitwaye Salome. Mama huyu alipata kichaa cha mimba wakati akijifungua binti yake, na baada tu ya kujifungua mama huyu alipelekwa hospitali ya Mirembe kwa ajili ya matibabu. Wakati mama akiendelea na matibabu ya ugonjwa wa kichaa huko Mirembe, binti alilelewa na baba yake mzazi pamoja na vijakazi mpaka kufikisha miaka 3, ndipo baba yake alimpeleka hospitali ya Mirembe kwa ajili ya kumuona mama yake. Baada ya hapo hakuwahi tena kumuona mama yake mzazi mpaka alipofikisha miaka 33. Mama huyu akiwa hospitali ya Mirembe alitoroka na kwenda kusikojulikana na kuishi maisha ya kulala jalalani na kula mtaani kwa takriban miaka 30. Mumewe alihangaika sana kumtafuta pasipo na mafanikio na akajikatia tamaa. Siku moja mama jirani yao akiwa safarini Masasi Mtwara alimuona mama huyu na ndipo alipowafikishia taarifa familia yake, na kwa haraka sana binti akaomba apelekwe kumuona mama yake. Binti alipelekwa na akakutanishwa na mama yake na alilia sana kwa furaha ya kumuona mama yake. Tatizo mama mpaka sasa hatambui chochote, yaani kichaa bado kipo kichwani, hatambui chochote zaidi ya kujionea tu mapicha picha tu. Binti alimchukua mama yake na kwenda naye nyumbani kwao kwa lengo la kumlea mzazi wake. Kikubwa tumuombe Mungu tu mama akae sawa, asijiondoka tena mikononi mwa familia na kwenda kusikojulikana. Cha kujifunza hapa, tukumbuke kuwa mzazi wako hata kama ni kichaa atabaki kuwa mzazi wako tu, bila yeye usingekuwepo hapa duniani. Mimi ni Active Man.